Ujio wa shirika la ndege la Lufthansa ni ishara tosha kuwa Zanzibar inauzika tena kitalii katika masoko ya kimataifa. Mwenyekiti wa makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya wageni Zanzibar ZATO Hassan Ali Mzei ametoa kauli hiyo mara baada ya mkutano wa wadau na meneja mkuu wa shirika la ndege la Uswisi na mjumbe mwakilishi wa Lufthansa nchini Tanzania.
Ujio wake huu ni ishara tosha kuonesha kwamba vipi tunaimarket Zanzibar, na ujio wa shirika la ndege hili kuja kutaka kukaa na ZATO ni ishara tosha na kuonesha kwamba hata mataifa ya nje, mbali ambapo tunazungumzia benki na taasisi kufanya kazi na ZATO, lakini hata mashirika ya ndege ya nje yanaona umuhimu wa kucooperate na kufanya kazi vizuri na ZATO, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kuweza kukuza uchumi wa taifa letu.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Abdallah Mohamed Juma amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa wageni watakaowasili nchini, kwani hiyo ni fursa nyingine kwa Zanzibar katika kufunguka ama kurudi katika soko la utalii nchini.
Wananchi nao wa Zanzibar basi waongeze utayarishaji na ubunifu wa bidhaa nyingine za utalii ili na wao kuweza kufaidika na ujio wa ufunguaji, urudiji wa soko la utalii kupitia bara la Ulaya.
Aisha Hussein Musa ni afisa mawasiliano ZATO, amesema wadau wa utalii wameshajipanga kupokea msimu mpya wa utalii.
Tuna kitu chetu kinakuja karibuni inaitwa Zanzibar Tour Operator Card, ambayo hiyo kadi itawezesha wale wa tour operator ambao wamesajiliwa wanafanya kazi kihalali kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, na pia serikali itasaidia kukusanya mapato.
Awali meneja mkuu huyo alitoa darsa tosha kwa wadau wa ZATO. Amesema ujio wa mashirika hayo kuwa na safari za moja kwa moja kutoka Frankfurt na Munich nchini Ujerumani ni fursa, ambapo Julai 24 ndege ya kwanza inategemewa kutua Zanzibar ikiwa na wageni wasiopungua 200.
And we are very proud today to present you our new flight, Frankfurt Zanzibar. We plan to open on the 24th of July. We're really glad to operate this new destination with the new airlines, Eurowings Discover. It's a leisure airlines made for tourism from Europe to come to paradise destination such as Zanzibar.
Hamisi Mbeto Hamisi ni kamishna utalii kutoka Kamisheni ya Utalii, akisimamia upande wa serikali, amewatoa hofu wananchi juu ya ujio wa makundi ya wageni kwa kusema serikali inaendelea kufuata miongozo ya kitaifa na kimataifa katika kujikinga na maradhi ya COVID-19.
Tuna kitu tunaita SOP. SOP ukiangalia asilimia 90 yale yale yametoka katika WTO, World Tourism Organization, ambao mwongozo na pamoja na WHO, shirika la fedha duniani, kwamba tuna care, tunaangalia, tunapima, huingii hutoki kama tuja kucheki COVID, lakini tukigundua bado zile eneo za kupata treatment ya COVID zipo zinafanya kazi na serikali imejipanga, ina kila kitu cha kutosha. Kwa maana wananchi wasiwe na wasiwasi, serikali iko makini kuhakikisha inalinda raia wake, lakini pia inalinda uchumi wetu katika sekta ya utalii.
Hafla hiyo imefanyika katika hoteli ya Park Hyatt Forodhani ndani ya mji mkongwe Zanzibar. Imewashirikisha wadau wa utalii. Imekuja ikiwa ni siku chache tu wakati ZATO ikitangaza uzinduzi wa matumizi ya mfumo wa kadi za kielektroniki ya huduma za biashara ya utalii.